Kampeni tukingojea uchaguzi mkuu. Na huu ni wakati ambapo lazima sisi kama wachungaji tuwe makini sana, tuweze kuongea sana sana kuunganisha watu wetu. Kama wachungaji tujue ya kwamba sisi tuna jukumu kubwa la kuwaunganisha watu wetu, watu wa wale tunaowahudumia. Kwa hivyo niombe kabisa ndugu zangu na dada zangu ambao tumeitwa ili kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba tuweze kuwahubiria amani watu wale tunaowatumikia. Kama mchungaji ujue ya kwamba wewe hufai kuegemea mrengo wowote, unapaswa kuwa very neutral. Kwa hivyo usijaribu kuwagawanya watu kwa mirengo tofauti tofauti. Wewe hakikisha ya kwamba unakuwa kiunganishi, maneno yako yaunganishe watu wengine. Ujue ya kwamba kila unachoongea kitashikwa sana na watu wale wanaokusikia. Kwa hivyo usiwe chanzo cha watu kugawanyana kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya kimirengo ya kisiasa. Niwaombe sana sana ndugu zangu ya kwamba tuwaunganishe watu wanasiasa pamoja na watu wote wale wanaokuja kwetu kuongea habari za siasa, tuweze kuwaambia kwamba hata wakati huu wa kampeni wafanye kampeni zao kwa amani, wasitukanane wala wasichokozane. Si ni sawa sawa ndugu zangu na dada zangu? Tusimame tuunganishe watu wala tusigonganishe watu kama watumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na azidi kuwatendea mema tunapomtumikia. Tumtumikie kwa furaha, tupende kazi yetu, tumpende Mungu wetu, tuwapende watu wale tunaowatumikia, tuwaambie pia wapendane, wasichafuane wakati huo wa uchaguzi, na wajue ya kwamba kanisa bado litasimama hata baada ya tarehe 9. So let's be very careful as priests of the Anglican Church in all our three counties, tuweze kunena ujumbe utakaowaunganisha waumini wetu na watu wale tunao.